Fiche. Kanisani uwaga unaenda.
Yaani Twende mimi huwa naingia kanisani, yeye ndo Muislamu.
Ehe. Una mama mkwe na una mama mkwe. Mfano ikatokea, hili ni swali lenu nyinyi wote. Ikatokea katika pita pita zako unaenda kumsalimia mama mkwe ukakuta ameweka kiflati pale anaangalia video. Haya, filamu ambayo anaiangalia bwana ni ya kwako au ni ya kwako? Kila mtu mama mkwe wake anaangalia video ya ambayo mkwe wake ameigiza na ni sehemu ambayo kuna kile kituko ambacho unajua vitu kama vile pale. Ukiwa kama mkwe wewe ungefanyaje bwana Gatuso?
Ni kwanza mechi yangu ya kwanza kucheza nikishikilia namba na nikatupia bao la kigonchi ambao nilifunga ndugu zangu D1 pale. Na sio bao tu, mpaka mlobo nilipiga, tobo nilipiga na chenga ambazo hazikamatiki nazo pia nilipiga.
MBS TV, kisima cha burudani.
Eh bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mnyamwezi Kaplan, see the boy. Eh bwana, wengi hupenda kuniita Kaplan. Nadhani nitakuja kukuambia maana yake kwenye kipindi ambacho kitakuja kingine. Ila leo ujue kwamba Mnyamwezi Kaplan, that's my name. Eh bwana, leo mbele yako niko na viongozi wangu. Nadhani ni mmoja kati ya watu ambao wanatuburudisha sana kwenye idara ya comedy hapa kambini Nyarugusu. Tutakuwa tuna mawili, matatu, manne ya kuzungumza nao katika siku hii ya leo. Habari zenu viongozi wangu?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Au sio? Mimi sidhani kwamba labda naweza nikakwambia ujitambulishe tena kwa majina kwa sababu wewe saa hizi ni mtu ambaye unafahamika sana. Nadhani kwa hapa Nyarugusu Camp jina lako limeenda sana. Nadhani hata wengine hawamjui nani kiongozi wa kambi kwa sisi Wakongomani de kambi hawamjui, lakini wa kwako wewe wanalifahamu. Hata watoto wadogo ukimuuliza Gatuso ni nani nini wanakufahamu. So tukianzia hapa vipi kazi zako zinaendaje?
Ya kazi zangu mi natumaini zinaenda vizuri kwa sababu kadri gisi miezi inavyozidi kwenda na ndo gisi mabadiliko ya kazi ile mapokezi inazidi kupokelewa na utofauti.
Utofauti. Ni tofauti gani ambayo umeiona ukianza kulinganisha zile ambazo zilipita kabla hapo nyuma na hizi ambazo unazifanya hivi sasa?
Ya utofauti ambao niliuona ni mapokezi ya hizi ambazo nazifanya kwa sasa na za hapo nyuma. Kuna utofauti wa mapokezi. Hapo nyuma nilikuwa napokelewa kakadiri kako twa Kiswahili bwana. Nilikuwa napokelewa kwa kadri ya uwezo wa hapo nyuma, lakini sasa hivi nishaanza pokelewa kwa uwezo wa kadri ya kipindi ambacho tuko hemo hivi.
Ni hatari.
Kwa hiyo kuna tofauti ya ukubwa wa kupokelewa hizo kazi huko nyuma na sasa hivi.
Asante sana. Na tulijaribu kupita kwenye content zako ambazo unazitengeneza Facebook. Kuna mmoja kati ya wale ambao ni mashabiki zako aliuliza, hivi huyu jamaa waga ana akili kweli au waga ni chengu? Maana mimi simuelewi, kwa sababu hata kama ni hatua ya kuchekesha au namna za kuchekesha bwana, huyu jamaa hata ukikutana naye kwenye maisha ya kawaida anachekesha pia, hata akiwa yupo nje ya kazi. Wewe unahisi kwamba huyu jamaa unaweza kumjibu kitu gani ili aelewe, maana anakutazama hapa siku ya leo?
Mimi sina cha kumjibu, anavyonionaga tu anione hivyo hivyo. Akiniona sina akili ndiyo sivyo, ndio sivyo sina akili, na akiona nina akili ndio hivyo nina akili.
Asante sana. Na vipi, wengi huwaga wanajiuliza hivi Gatuso ni mtu gani? Kwa sababu mara yupo kwenye mpira, mara yupo kwenye uchekeshaji. Kwa hiyo unaweza ukawaambia kitu gani siku ya leo, maana hawakuelewi?
Ni kwa sababu mpira ni burudani kwa kila mwanadamu yoyote yule anaruhusika kuburudika na mpira. Pia kuchekesha ndo kipaji ambacho nimejaliwa kuzaliwa nacho. Kwa hiyo nafanyaga mpira kuwa burudani kwa mwili, kwa sababu mimi bado ni kijana, nahitajika ni upashe mwili na viungo viwe imara. Hapo nikiitwa na mwanamke aniambie nipo romantic.
Au sio?
Kwa hiyo kuna kipaji na kuna burudani za mwili ndani ya mwili.
Asante sana. Na kuna vitu ambavyo vinasumbua jamii au niseme watu ambao wanaishi hapa Nyarugusu hususan mashabiki zako. Maana tukienda kwenye upande wa soka, hapo zamani ulianza kuwa golikipa. Nadhani zile gloves mpaka saizi hawajui kwamba umeziweka wapi. Na hivi sasa tunaona unavalia namba 10. Sio tu kuvaa tu namba 10, mpaka magoli mwanetu unafunga. Sasa ni kipi ambacho
We,
ni kipi ambacho kilikushawishi mpaka uache kuvaa zile gloves uvae namba 10 mgongoni?
Ya kipindi nilitoka hapa kwenda kupiga show Uvira, nilifanyaga ajali na tulifanyaga ajali kwenye bajaji, sasa ikanipelekea bega upande wa kulia.
Huku ndo kulia?
Upande wa kulia kuvunjika klavikile.
Kravi? Wengi sio Wafaransa hapa, wengi ni Waingereza. Kwa labda ungewaambia kwa Kiingereza maana yake nini hiyo? Sijui umeita nini?
Klavikile.
Kravi, eh?
Klavikile.
Kwa Kiingereza inaitwaje?
Los le plus petit.
Ndio kwa Kiingereza.
Hapa hivi. Kwa hiyo nilivunjikaga kale kadude ka hapa ka.
Okay.
Sasa kakanipatia ugumu wa kuja na kuanza kuanguka tena kwenye kazi ya ugolikipa.
Okay.
Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa najaliwa nafasi nyingi nilikuwa nazicheza. Baada ya kuona hivyo, timu ikaona kuwa hatuwezi tukampoteza mchezaji hivyo kipindi huyu kijana ana uwezo pia wa kupiga boli hata kwenye uwanja tofauti na kudaka.
Okay.
Ndo nilivyoanza kudaka. Kipindi naanza ndo nilivyoanza kucheza. Kipindi naanza kucheza kupiga mazoezi, Dezone wa zone yetu akaja akasema huyu kijana anastahili kupewa 10 kwa sababu mtaani kwetu anaitwa Lamine Yamal. No, anastahili kupewa 10. Na nilivyopewa ile 10 ligi ya kwanza nikawa naanza benchi na kuja kuingia kipindi cha pili. Yaani nilikuwa nani benchi la ufundi. Nilikuwa kuna style kocha
Ulikuwa unawekwa pale nje.
Yani nilikuwa benchi, Sabu.
ulikuwa unawekwa akiba tuseme. Unatafuta sabu.
Nilikuwa sabu.
Hiyo sabu ni lugha gani mjomba?
Sabu ni Kiingereza. Sabu ni Kiingereza. Yani nilikuwa naanza sabu pale.
Okay.
Lakini ligi ambayo tumeingia hapa hii ambayo bado inaendelea, nikaja kuwa namba 1 kwenye namba, nikawa nashikilia namba.
Okay.
Na bahati nzuri mechi yangu ya kwanza kucheza nikishikilia namba na nikatupia bao la kigonchi ambao nilifunga ndugu zangu D1 pale. Na sio bao tu, mpaka mlobo nilipiga, tobo nilipiga. Na chenga ambazo hazikamatiki nazo pia nilipiga. Kifupi nilitengeneza historia
Umeonyesha uwezo wa ajabu, uwezo mkubwa ambao labda watu walikuwa watarajii kwamba wangeuona kutoka kwa Gatuso Wanyanga. Na tukirudi kwenye hili swala lingine hapa, nadhani imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mnaonekana sio tu wewe, mko tu sijui kama watu kama wanne hivi kama sijakosea watatu ambao ni watu wakubwa sana hapa kambini, ikiwemo ni wewe, Nyagomeni, kina Diki na kina Feko na wengine pia. Mnashirikiana ili kuipushi kampuni ya au niseme ni app fulani hivi inaitwa Else, sijui kama ni Else au kama ni ALS, yes, mimi sijui ku pronounce vizuri. Hivi unaweza kutuambia kwamba ni mchongo gani ambao mmeupata zaidi sana, au nyinyi ni kwako wewe binafsi, tunaongelea wewe ni una cheo gani kwenye kampuni ile pale?
Kwenye kampuni ya Alse, mimi ni miongoni mwa wanamemba ambao wanatangaza Alse.
Okay.
Alse ni application ambayo inatumika kama TikTok tu.
Okay.
Pia nilikuja kuona ina manufaa kwangu kwa sababu mimi ni msanii na ile Alse ni application ambayo imefungua mbembe mwenzetu. Kwa hiyo Anapatikana Marekani.
Okay. Anapatikana wapi?
Sisi kusapoti vitu vya ndugu zetu wabembe kama sisi huwa napenda sana kwa sababu ndo kuzidi kutanua kila
Kuna ile kauli mnasema sijui kama bembe tu bembe Kwa ndo mnaendelea kuifanya.
bembe to the world. Yani tunaendelea kuifanya iwe kwenye maeneo tofauti tofauti. Alse inafunguliwa kama TikTok. Unaweka account kama TikTok na unaweza kuposti video, photos. Pia Alse ni nzuri, inatumia kwa kupiga simu. Unaweza kuwasiliana na mtu kwenye application ya Alse. Pia
Kuna ile ni follow to follow back.
Ipo Follow and Follow me Nitakufollow ya.
Sijui Kiingereza bana. follow me back. back to back. Okay.
Kwa hiyo Alse ni application nzuri, tulitaka kuhamasisha mashabiki zetu kuwa siku hizi tumehamia kwenye Alse kuposti vituko vituko kule kwenye Alse, ni mradi nayo tuitengenezee nafasi kubwa ya kuwa kama TikTok.
Asante sana. Mi nadhani ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo mmeamua kuvifanya, maana ni kama surprise kwa wakimbizi ambao tunapatikana hapa kambini Nyarugusu kuwaona vioo vya jamii ambao ni nyinyi mnaenda kuongeza maarifa zaidi, vitu ambavyo tulikuwa hatuvitegemei, maana tushazoea kuona maambasada wa kutoka sehemu mbalimbali, da wapi huko kina Harmonize bana, ni ambasada wa sijui kinywaji fulani cha soda nini na nini. Kwa sasa hivi na nyinyi mmeamua kusimama kama maambasada wa application ya Alse. Nadhani hapo nimepronounce vizuri, si ndio?
Hapo ndo penyewe.
Yeah, inaitwa Alse. Nadhani ni application ambayo inafanya kama TikTok. Ukimfollow mtu anakufollow back, inapiga simu na haichelewi kulipa. Nadhani malipo yake yako rahisi sana na njia sio ngumu kama za TikTok. So kama ni mara yako ya kwanza kuisikia hii application, unaweza kaenda pale Play Store ukaandika tu Alse, spelling yake ni ALSE. Ukaandika tu pale utaiona ni kama ya blue hivi. Ukaidownload na unaingia kama TikTok vile vile tu, unaweka details zako pale, kila kitu kitakuwa kimeisha. Turudi kwenye topic yetu. Hivi ni baada ya muda gani nadhani nyinyi wawili mlikuwa muonekani kwenye interview mkiwa mko pamoja? Nadhani kuna zile amsha mshike mshike ambazo ilipitikana miaka ya nyuma, au tuseme mwaka ambao ulipita au kipindi cha nyuma kidogo, kwa kuna zile sintofahamu kati yenu. Mpaka sasa hivi ni mara ya ngapi mmekuwa pamoja kwenye interview kama siku ya leo mlivyo hapa?
Ya, nahisi hivi ni mara ya tatu.
Mara ya tatu. Na mara ya kwanza mlikutana ilikuwa ni tarehe ngapi?
Ya, mara ya kwanza kukutana sijui kama ilikuwa tarehe ngapi, sijui kama ilikuwa tarehe ngapi, sijui kama ilikuwa tarehe ngapi kusema kweli. Lakini tulikutanaga kwa mara ya kwanza, tulikutanaga tukiwa kote tuko yani tulikutanana kwa mara ya kwanza interview tukiwa location tuna shoot movie.
Okay.
Yeah.
Mlishiriki kwenye movie moja.
Tulishiriki kwenye movie moja.
Okay.
Baada ya kukutana hivyo kulikuja media tukafanya interview. Kwa mara ya pili kukaja media nyingi, tuseme ni siku moja tu media zilitufuata nyingi.
Okay.
Tukafanya interview, kulikuja Alexandra na kadhalika kadhalika na zingine zikaja tukafanya interview. Kwa hiyo hii ni kwa mara ya tatu, kwa sababu hivi gisi mmetuona basi mjue kuna jambo tena.
Asante sana. Na mara tu ulivyopewa taarifa kwamba bwana kuna filamu ambayo mnatakiwa mifanye na mtashirikiana na ndugu yako Echiba, ile mara ya kwanza mnatakiwa mkutane, ile umepewa taarifa. Wewe kama Gatuso ulijisikiaje kwenye moyo wako na ulijisemea maneno gani? Hapa tunataka useme ukweli, usitufiche. Kanisani uwaga unaenda.
Yani Twende mimi naingia kanisani, yeye ndo Muislamu.
Wewe ni Muislamu? Haina shida.
Mimi
Alhamdulillah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Turudi huku.
Mimi so sikuambiwa na mtu nifanye naye. Ile movie tulifanya ilipanda kwenye akaunti yangu na mimi ndo nilikuwa mwandaji wa ile story. Kwa hiyo kifupi nilifanya kazi ambayo ipo chini ya usimamizi wa gisi tunavyofanyaga wa kazi yetu.
Okay. Okay.
Baada ya kutoka Kongo kuja na kupatwa na changamoto ya kuibia project ambazo tulikuwaga nazifanya huko, nilikuja kukosa mwelekeo.
Mimi naona baada ya kwenda Kongo umekuja na Viingereza vingi, sielewi. Kule Kongo ulipita tuition. Maana kuna neno umesema si kama nini hiyo?
Project. Yani ni project ni kazi.
Project kwa Kiswahili tunaita ndio project. Mimi nilikuwa sijui, labda mwenzako unajua babu?
Yani project
Project ni kazi.
Ni kazi eh.
yani hatuwezi tukaangushana kamwe.
Haina shida. Haya,
Unaona? Kuna zile project tulizipoteza. Baada ya kuzipoteza nikaja kukaa chini. Kipindi nipo Kongo nilikuwa nafuatilia platform za hapa nyumbani kwetu.
Okay.
Nilikuwa simuoni ndugu yangu hapa ambaye nilikuwa namzoea sana, tulikuwa kwenye platform pamoja. Lakini ikatokea zile sintofahamu ambazo tunazijua sisi, haitaki watu wengi kujua. Tunazijua sisi. Kwa hiyo hazina haja watu kuzijua kwa sababu amuto sikia kwa sababu tayari tuko pamoja ya.
Ila sisi tunawashwa tuzisikie. Sema tu basi, haina shida, mshaamua.
Baada ya kutokumuona na kuna ambao alikuwa anafanya nao, nikaona kuwa huenda wanafanya vile kwa kumpoteza ndugu yangu na nafasi bado ipo sisi kufanya pamoja.
Okay. Okay.
Nilivyofika humu nilimtafuta nikamwambia, tulianza kuwasiliana tokea nipo Kongo, nikamwambia bro, kuna kazi nataka tuifanye. Ndio nikaja na ile kazi ya nyota yangu tukafanya pamoja.
Okay.
Na hivi sio nyota yangu tu. Kuna kazi ambayo niko naandaa naye ambayo inaitwa Sodoma.
Sodoma. Hiyo Sodoma ni ngoja kwanza. Nahisi kuchanganyikiwa. Hiyo Sodoma si ni ile kwenye Biblia ndugu yangu.
Ndio yenyewe.
Wewe umesema ni ustazi huyu. Oh, hapa ni Qur'ani mimi ngoja tuambie. Ni ya Biblia mwanangu.
Yani ni ya Biblia, ni Sodoma. Watu walisikiaga hadisi kama sisi wote tulisikiaga hadisi kuwa Sodoma iliunguaga. Je, iliunguaga kwa kipi ambacho kilichosababisha Sodoma iungue? Kwa hiyo hivi soon hivi tu hapa watu wataona maajabu yetu.
Mimi nadhani kwamba sio tu mtazamaji ambaye ana hamu ya kuisubiria ili hamu ya kuiona hiyo filamu yako. Mimi mwenyewe tu binafsi hapa mtangazaji jamani. Eh bwana, natamani mwenyewe niione. Kwa sababu neno Sodoma likija kwenye kichwa chako unaona nini? Naona tu kuna watu wamevua nguo vitu kama hivyo. Sasa
Ndo Sodoma hii.
bwana, sasa kuna swali lingine la mwisho nadhani ili siwezi nikakosa kuliuliza, maana mashabiki zenu wametusumbua vichwa sana. Wanasema kwamba tuwaulize watu wa comedy kambini Nyarugusu. Hili swali litakuwa ni lenu nyinyi wote wawili kabla sijahamia kwa ndugu yangu, ila mnaweza mkajibu.
Yeah.
Wameuliza hivi. Kwa nini pasenti nyingi za comedians zinakuwa ni za wanaume na si wanawake? Ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu wanaume ndo wanafanya comedy.
Ni kwa sababu wanaume ndo wanafanya comedy. Hiyo ndo jibu yako.
Ndiyo.
Tukihamia upande wa pili ndugu yangu, ni kwa sababu gani?
Ni hivyo hivyo walivyoongea, kwa sababu ni wanaume tu ndio wanafanya comedy kambini Nyarugusu.
Na ukiwa uko ndani na mkeo, ukiwa uko ndani na mkeo kwenye ndoa yako, wewe unahisi kwamba kati yako wewe na mke ambaye anakuwaga ni kichekesho kwenye ndoa huwa ni nani hasa? Ambaye anakuwaga na uwezo wa kuchekesha na kuleta furaha sana?
Ni mimi mwanaume.
That's why comedians tuko wengi sana wanaume.
Wanaume.
Bana, hilo ndio jibu ambalo umelipata. Mimi nahamia upande mwingine wa
Sio kwamba tupo wengi wanaume, yani wanaume ndio tunafanya comedy.
wanaume ndio tunafanya comedy. Kama hapa kamili comedian hakuna wa kike.
Wote ni wanaume.
Ni wanaume.
Mimi sijui wa kike.
Yaani ukipata wa kike hapa labda hawa vichaa vichaa ambao wanakuja kujana mpirani hapo.
Bana ni hatari sana.
Au sio?
Ndo anachekesha chekesha kidogo.
Kuna wale wengine wanatembea na vimapikipiki hivi, sijui wanavinua makalio, wale ni vichaa, hawana akili.
Wale ni vichaa vichaa, hawana akili, sio wana comedian.
Asante sana. Nikihamia upande wangu wa mkono wa kushoto niko na ndugu yangu Echiba Samaki. Nadhani mnamfahamu wengi sana. Ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana, ni mchekeshaji maarufu tena bora zaidi, ana kiwango na ana kipaji kikubwa sana. Kaka vipi?
Safi.
Nimesahau bana. Asalamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali gani? Mambo yanaenda kabisa.
Yanaenda.
Bana, Muislamu kwa mimi nimeamini.
Muislamu.
Asante sana.
Hapo ananichanganyaka kwenye wala watu.
Bana Sasa ni hatari. Bana, sasa ngoja, ukiwa kama Muislamu ni siku gani ambayo huwaga mmeitenga maalum kwa sababu ya ibada zenu?
Ni siku ya Ijumaa, ina maana tunaweza tukasema kwa Kiswahili fasaha siku ya tano.
Na siku ya tano.
Sisi tunasema Ijumaa.
Bana, huku nilikuwa na Mngereza, hapa nadhani niko na Mswahili, nimesikia Kiswahili fasaha. Sasa hiyo fasaha mimi sijui. Bana, haina shida. Tukianzia hapa kwa sasa hivi unavyoziangalia kazi zako mnazozifanya au unazozifanya, unaona kuna mabadiliko gani?
Mimi niseme kuna mabadiliko makubwa kwa sababu ninavyofanya kazi na ndio pia najitahidi kwenda nabadilika. Kwa hiyo zile kazi nilikuwa nafanya mwanzoni na sasa hivi niseme nazidi kubadilika, nazidi kuwa. Ina maana nyuma nilikuwa bado nafanya fanya, lakini sasa hivi naenda na
Ndugu yangu anakuambia kwamba usi nani sana
Kiswahili anaelewa Kiswahili. Hapo nikichonga hapa.
Bana, mi nadhani kwamba ni vizuri sana, kama unaona mabadiliko yanazidi kuwa mengi na maboresho yamezidi kuwa mazuri, ni kazi ambayo inatakiwa iendelee kuwa bora na iwe vizuri sana. Na ukiwa upo nyumbani na watu wakapita wakawa wanakuongelea, mfano ule jamaa bwana waga anaboa sana kwenye filamu zake, akivaa kama mzee bwana, mimi waga sipendi sana maneno kama hayo, maneno ya unajua zile shit, maneno mabaya mabaya. Ukisikia maneno kama yale, wewe kama mwigizaji comedian ambaye kazi yako ni kumchekesha mtazamaji wako, mshabiki wako, ili ajisikie vizuri kwenye maisha, unaweza ukajisikia nini au unaweza ukamjibu nini anayekusemea vitu kama hivyo?
Sema yote tumwachie Mungu. Unajua jukumu letu ni kumchekesha mtu.
Okay.
Sawa. Ili mradi ucheke, yani utake usicheke, lakini sisi tushafanya kichekesho ucheke. Na ukisema maneno mabaya, wewe inakuangalia, mimi nishafanya, wenzako wanacheka. Yaani wewe ukijibana kucheka inakuangalia.
Au sio?
Mimi nishachekesha huko, nishachekesha. Kwa hiyo ukisema kwamba wewe mimi bana, mimi nachekeshaga vitu ambavyo havikufurahishi. Mjomba wewe inakuangalia. Mimi ili mradi tu nishachekesha basi.
Haina shida. Hiyo ni vya kwako.
Wengine washaona. Wewe mtu mmoja kwenye milioni 1, wewe unasaidia nini? Hakuna.
Asante sana. Na ukiwa uko location, ukiwa unafanya kazi, una act. Ni kitu gani ambacho waga ukipendi kitokee ukiwa unafanya kazi zako zile pale?
Ugomvi.
Ugomvi.
Yani watu kukorofishana yani.
Kukorofishana. Mfano ikatokea kitu kama hicho kimetokea, mara kimetokea tu pap, ulikuwa utegemee si kimetokea. Haya, uwaga unaamua nini au unaamuaga kitu gani sasa?
Mimi naamua kunyamaza kwa sababu unajua tukiwa location huwa tunapendaga tufanye kile ambacho kimetuleta. Yaani hata kama hilo linaweza likatokea, lakini inakuwaga tu ni unalea.
Okay.
Lazima imalizike kwanza, hapo mwishoni tuambiane bana, wewe ulifanya hichi kitu kwa ajili ya nini na unajua kwamba tulikuja kazi.
Kazini.
Lazima kumeza kwanza. Tumalize kazi ndio tuchanane.
Na tukianza kulinganisha kazi zako ambazo ushawahi kuzifanya kuanzia ile ya kwanza mpaka hii ambayo umefikia sasa hivi ambayo unaifanya. Ni kazi gani ambayo wewe mwenyewe binafsi ukiangalia unasema kwamba kazi fulani bana mimi niliua sana. Na kazi fulani mwenyewe tu ukiangalia, yani wewe mwenyewe binafsi ukiangalia unacheka. Umechekesha mwenyewe lakini mwenyewe tena unajicheka kile ambacho umekichekesha. Ni kazi gani?
Mzee. Sasa hivi mimi siwezi nikakumbuka. Maana ni kazi nyingi sasa hivi nazifanya.
Okay.
Hata mimi mwenyewe nikiangalia naona kama kuna upumbavu fulani na ufanya fanya na yani kuna vitu ambavyo najiangaliaga sasa hivi kwenye movie. Najionaga kweli mimi ni mwehu. Kuna muda kabisa najionaga kweli lazima.
Unajua wewe chizi.
Yaani kuna vitu sasa nikija sasa nikikaa chini nikiangalia baadhi ya clip nasema ai,
ndo unafanyaga hivi?
Upumbavu kumbe. Sema ni nyingi sana mzee. Siwezi nikasema kwamba ni hii hapa kwa sababu unajua mara nyingi hii hapa kuja huku unaitwa hapa unaitwa hapa sasa. Sasa mara nyingi siziangaliagi kwamba movie yote. Mara nyingi naziangaliaga kwenye vile viclip. Kuna mtu labda kwenye kupita pita kwenye mitandao unakuta mtu amepost. Aka nako kwenye movie gani? Unaanza kukumbuka saa movie. Movie fulani.
Ni movie fulani. Asante sana. Nadhani nyinyi wote wawili mmeoa na kila mtu ana mama yake mkwe. Una mama mkwe na una mama mkwe. Mfano ikatokea, hili ni swali lenu nyinyi wote. Ikatokea katika pita pita zako unaenda kumsalimia mama mkwe ukakuta ameweka kiflati pale anaangalia video. Haya, filamu ambayo anaiangalia bwana ni ya kwako au ni ya kwako? Kila mtu mama mkwe wake anaangalia video ya ambayo mkwe wake ameigiza na ni sehemu ambayo kuna kile kituko ambacho unajua vitu kama vile pale. Ukiwa kama mkwe wewe ungefanyaje bwana Gatuso?
Ni kwanza nikikuta mama mkwe anatizama video yangu mimi, heshima kwanza huwa inaongezeka sana. Kwa sababu hapo kama ningemwamkia mama jambo, hapo lazima nitamwamkia mama shikamoo. Kwa hiyo Na kama nilikuwa nakuja kukaa hapo sikai.
Unaogopa.
Yani ana enjoy pale anacheka afu unatokea. Hapo hivyo ni heshima, hapo unapita unaenda zako.
Asante sana. Bwana, wewe ungefanya nini kama Chiba Samaki ukamkuta mamako mkwe anaangalia filamu yako?
Mimi cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba unajua kuna ile sisi hatupendagi sana kuona vitu vyetu.
Okay.
Sasa pale mimi nishamkuta anafanya anaangalia. Mimi kwanza hata kwenda pale siendi. Yani pale mimi lazima nikate kona kwa sababu akiwa anaangalia kule na akiniona huku lazima anashaanza kulinganisha sasa.
Unatoka mbio. Ndo hivi hivi ninavyoviona.
Unajikuta ina maana anaangalia movie lakini amesha kuona. Lazima pale mimi Lazima nikimbie kwanza kidogo pale kwa sababu mimi mwenyewe sitataka niende nijione.
Anatoka nje ya ule utamu wa filamu.
Nikiwa najiona pale mimi hapa nitakuwa nacheka cheka.
Okay.
Sasa hapo kuna vitu ambavyo mimi nilifanya ambavyo vinaweza vikanichekesha hata mimi pale niliko. Kwa hiyo pale nitawatoa hata kwenye mood ya kuangalia movie. Kwa hiyo natakiwa nikate.
Asante sana. Na toa neno moja basi kwa ajili ya muungano wenu kwa mara nyingine tena. Nadhani ilikuwa ni muda mrefu sana mlikuwa mko kila mtu yuko upande wake, mnajitegemea kila mtu kivyake, na sasa hivi mmeungana. Nadhani moto unazidi kuchochewa. Mimi naona mpaka saizi bado hujawaka. Ukija kuwaka hapa bwana, sidhani kama kuna maji ambayo yanaweza yakauzima. So mpaka saizi nadhani mnazidi kututengenezea na kutuandalia vitu vitamu vikubwa zaidi. Ni nini ambacho unaweza kukiongea au kukitoa au kukisema kwa lugha fasaha kama ulivyonifundisha Kiswahili chako siku ya leo, kutokana na muungano wenu mpya ambao mmefanya wewe na Gatuso Anyanga?
Mimi naweza nikasema kwamba maana hapa wanavyotuona na zile kazi ambazo wanatuona tunafanya hapa nyuma za muunganiko wetu, wajue kwamba ndo tumekuja.
Okay.
Na sasa hivi sio hizi kazi ambazo tumezifanya hapa nyuma. Kwa hiyo hivyo ndio tunatakiwa tuanze, tuje kama vile tulivyokuaga. Kwa sababu ukiangalia vizuri wanasubirigi sisi tuanze, kisha tuanze kupigwa vita. Hivyo wanasubiri sisi tuanze tena ndo makombola yaanze, tuamshe watu, kwa sababu kambini ukiangalia vizuri mazingira huko yamekaa kimya, yametulia.
Yametulia.
Sasa wakija kuona tumeanza kulipua,
Sema hawa wameamka tena.
ndo unaanza kuona sasa. Hivi si kuna watu wanafanya kazi na kuna wengine wapo mjini wanafanya kazi, lakini hamna ile wanasubiri si tukianza kulipua tatu mbili zikienda, mzee, light of success niseme huu ni mwanga wa mafanikio.
Wanafanya ndio. Bwana, Kiingereza kimelala hapa.
Hapa tumelala habeshi hapo kabisa.
Light, mimi sijasoma kaka. Light of nini?
Si tu unajua nini of success?
Success.
Huu ni mwanga wa mafanikio.
Bwana, utatafuta mwenyewe kwenye dictionary yako, mimi sijui kwa Kiswahili ni nini.
Hata ChatGPT ana nani hiyo anakupa
Hata Kichina na
ChatGPT.
jibu.
hata Kichina
Sasa hiyo kuiandika kaka.
Yaani si anaandika, waambie waandike Latin cheche.
Light in what?
light of success.
Light in what?
Latin ni sekechi.
In sekechi. Unasikia bwana? Bwana.
Yeye ameongea kwa Kiarabu hapa.
Hapo mimi nimechanganya Kiarabu kidogo kwa sababu watu waelewe.
Asante sana. Bana, tuko na Gatuso Wanyanga upande wa mkono wa kulia na Echiba Samaki mkono wa kushoto. Nadhani wamejieleza vya kutosha sana. Wamekwambia kwamba wameungana tena kwa mara nyingine sana. Ni moto moto moto. Hauzimi huu moto.
Najipange.
Umeamua kuwaka. Kwa hiyo ni kazi kwako kuweka bando kila muda. Ukiwa na wifi mwanangu, angalia picha watakayoitoa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, usichoke. Ni vitu vitamu ambavyo vinakuja. Mimi naitwa Mnyamwezi Kaplan, that's my name, na hii ni MBS TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika media yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Nyuma kamera niko na Sapo. Ciao.
MBS TV, kisima cha burudani.